Will be judged by God with greater strictness. We all make many mistakes, but those who control their tongues can also control themselves in every other way. Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
The Bible says that we all make mistakes.
Biblia inasema sisi wote hukosea,
And according to the scripture,
na kulingana na hayo maandiko
it says that we all make mistakes,
inasema sote tunakosea,
but those who can control their tongues,
lakini wale ambao wanaweza zuilia ulimi wao, Bwana Yesu asifiwe,
praise Jesus, they will not make the mistakes.
hawatafanya hiyo makosa.
Praise the Lord.
Amen.
We can make a large horse turn around and go whenever we want by means of a small bit in its mouth. And a tiny rubber makes a huge ship turn wherever the pilot wants it to go, even through the winds are strong. Even when the winds are strong. So it has been, the tongue is a small thing,
Ulimi ni kitu kidogo.
and it has been compared with, there is something that controls the ship.
Kuna ile kitu ambayo inaelekeza meli.
Yes. Do we know the ship?
Je, tunajua meli?
Even if we have not reached Mombasa, I believe we have seen in pictures.
Naamini tumeona meli hata kwa picha.
Yes, and we have been there even in the spirit. Praise the Lord.
Amen.
And so we all know how ship is big.
Tunajua jinsi ambavyo meli ni kubwa.
There was a one which was called Titanic.
Kuna ile ambayo ilikuwa inaitwa Titanic.
There was a time I was trying to look at the history of Titanic.
Kuna ule wakati ambao nilikuwa natazamia historia ya Titanic.
That thing could have even swallowed the whole village, if there is a small village.
Hiyo kitu ingeweza meza kijiji kizima.
Praise Jesus.
Amen.
Because the area was so large and big.
Kwa sababu hapo mahali palikuwa pakubwa na kubwa sana.
Praise the Lord.
Amen.
And so a ship is big,
Meli ni kubwa
and whatever it carries
na kila ambacho inabeba
are also serious things.
ni vitu muhimu.
Praise the Lord.
Amen.
When somebody brings you a milk,
Mtu akikuletea maziwa
it will come with a container.
itakuja na kibuyu yake.
Is it? Imagine when you want to get something from outside the world or from China.
Fikiria unataka kupata kitu huko China.
We know the container that people use for kiosk nowadays.
Tunajua hizo containers ambazo watu wanatumia kama kiosk.
Do we know the containers for that ferries carry? We know them, is it? Can you carry that thing
Unaweza beba hiyo kitu bure
empty? You cannot, is it? And you will find when you order something like from China,
na utapata ukiomba kitu kutoka China
they use that container to pack the goods.
wanatumia hiyo container kuweka vitu zote.
Just like a box, a carton.
Kama ile box.
When you buy something, that box will just come with it.
Ukinunua kitu itakuja ndani ya hiyo box.
Is it? You bought the commodity, but the box is just coming free.
Unanunua hiyo kitu lakini box inakuja bure.
So that container, they use it to pack things.
Hiyo container wanaitumia kuweka vitu.
Praise Jesus.
Amen.
And that container can be a vehicle on its own.
Na hiyo container inaweza kuwa hata gari.
Praise Jesus.
Amen.
And they pack so many of them.
Na wanaziweka mingi.
Even cars, they drive cars inside the ferry.
Hata gari zinaendeshwa hapo kwa feri.
Praise Jesus.
Amen.
That's why it is so heavy to a level, even if storms may come,
Ni mzito hata kama mawimbi itakuja.
it is not easy for the ferry to sink.
Sio rahisi izame.
Praise Jesus.
Amen.
Leave alone the boats that are in Lake Victoria.
Achana na hizo boats ziko Lake Victoria.
Those ones, when storms come, my friend,
Hiyo hata mawimbi ikikuja.
you are just praying. Praise Jesus.
Amen.
But when we talk about ferry,
Lakini tukiongelea feri ni mzito sana.
it is so heavy. But we have a small thing.
Lakini tuko na kitu kidogo.
We have even seen the engine of a vehicle.
Tunaona hata ile injini ya gari.
The engine of a vehicle cannot take the whole of this pulpit.
Injini ya gari haizichukui pulpit yote,
Is it? But it controls that whole thing.
lakini ina control gari mzima.
Praise the Lord. I'm trying to explain so that you can understand what I want to talk about.
Amen. Najaribu kueleza ili muelewe kile ambacho nataka kuzungumzia.
A tongue is small.
Ulimi ni ndogo,
It is a small thing in the body.
ni kitu kidogo katika mwili.
Praise Jesus.
Amen.
But it can control the whole world.
Lakini inaweza endesha dunia mzima.
Not only the body itself,
Si mwili tu peke yake, lakini dunia mzima.
but the whole world. Praise Jesus.
Amen.
And so it is compared to the rudder that controls the ship. We continue in verse 5. The Bible says, so also the tongue is a small thing, but what enormous damage it can do. A tiny spark can set a great forest on fire. There is another example of a matchstick.
Kuna mfano mwingine ya kiberiti.
A matchstick can burn the whole world.
Kiberiti inaweza choma dunia mzima.
Is it? One can burn the whole world.
Moja peke yake inaweza choma dunia mzima.
It is a small thing, but can cause a serious damage.
Ni kitu kidogo lakini inaweza sababisha maovu mengi.
Praise Jesus.
Amen.
Just be patient. We are coming. A tiny spark can set a great forest on fire, and the tongue is a flame of fire. It is full of wickedness that can ruin your whole life. It can turn the entire course of your life into a blazing flame of destruction, for it is set on fire by hell itself. Praise Jesus.
Amen.
So as servants of God,
Kama watumishi wa Mungu tumepewa ulimi.
we have been given the tongue. And the Bible does not allow us to do some things with the tongue.
Biblia ituruhusu kufanya vitu zingine na ulimi.
When I say the Bible, God himself does not allow us to do some things.
Mungu pia aturuhusu kufanya vitu vingine.
Like there is nowhere in the Bible where God has allowed even a pastor to curse somebody.
Hakuna mahali popote kwa Biblia ambapo Mungu ameruhusu pasta kulani mtu.
Praise Jesus.
Amen.
Even if you will be angry to which level,
Hata kama utakasirika ifike kiwango kipi,
you are not allowed at any given point to curse anyone.
hujaruhusiwa kulani mtu yoyote.
Praise Jesus.
Amen.
When a curse comes into the life of somebody,
Laana ikikuja katika maisha ya mtu,
it comes because that person has given a legal ground.
kwa sababu inakuja kwa sababu huyo mtu ameiruhusu.
A legal ground you give when you have wronged somebody
Unapeana wakati ambao umekosea mtu au mtu mzee
or an older person, but you did not ask for forgiveness.
na hukuomba msamaha,
The person will not curse you, but the curse will come because you have given it a legal ground.
huyo mtu hata kulani, lakini hiyo laana itakuja kwa sababu utakuwa umeiruhusu.
That's what the devil does.
Hiyo ndio ambayo muovu anafanya.
He will find a legal ground
Atapata mahali tu pa kupenya,
or a legal throughway
mahali tu popote pa kupenya, akuje na ashike maisha yako.
to come and attack your life. Praise Jesus.
Amen.
You did this thing wrong. You have been doing everything right.
Ulikuwa unafanya kila kitu vizuri na hii umefanya vibaya,
You did this one wrong. Then he finds an opportunity to accuse you.
na anapata tu ile chance ya kukulaumu.
Praise Jesus.
Amen.
That's why he went when the devil was trying to accuse even people like Job.
Ule wakati ambao shetani alikuwa anajaribu mtu kama Job.
Praise the Lord.
Amen.
He wants to accuse you because of the wrong thing you did.
Anataka kukujaribu kwa sababu ya zile vitu mbaya ambao ulifanya.
And so a tongue can be dangerous and a tongue can be good.
Ulimi inaweza kuwa mbaya na pia ikuwe mzuri.
It is us to choose
Ni sisi tuchague
whatever that comes from my mouth.
chochote ambacho kitatokea kwa mdomo wangu.
Should it be a word of life or a word of death?
Je, ni neno la uzima au la kifo?
There's some people who just speak death.
Kuna watu ambao wanaongea tu kifo.
Praise the Lord.
Amen.
Even in their heart, they speak death
Hata kwa mioyo yao wanazungumza tu kifo kwa watu.
to people. It is wrong
Ni vibaya
to say that so and so should die.
kusema mtu fulani inafaa kufe.
Praise the Lord.
Amen.
That this person should die.
Ati huyu mtu inafaa kufe.
Praise Jesus.
Amen.
That one we have taken the authority, we have taken the authority of God,
Hiyo tumechukua mamlaka ya Mungu
and we are able to judge and kill.
na tuko na ile uwezo wa kuhukumu na kuua.
Praise the Lord.
Amen.
Killing somebody, it is not a must for it to be physical.
Kuwa mtu haifai kuwa mtu ile kwa kuona.
The Bible says that when you hate your brother,
Biblia inasema ukimchukia ndugu yako umeua huyo mtu.
you have killed that person. Praise the Lord.
Amen.
And so we have to be very careful with our tongue.
Inafaa tukue makini na ulimi zetu.
Verse 7, people can tame all kinds of animals and birds and reptiles and fish, but no one can tame the tongue. It is an uncontrollable evil, full of deadly poison. Sometimes it praises our Lord and Father, and sometimes it breaks out into curses against those who have been made in the image of God. Praise the Lord.
Amen.
When we pray that we kill our enemies,
Tunapoomba tuue adui zetu,
we don't mean our fellow human beings.
hatumaanishi wanadamu wenzetu.
Praise the Lord.
Amen.
Never pray that I kill so and so.
Usiwahi omba ati naua mtu fulani fulani.
God can never listen to that prayer.
Mungu hawezi sikiza hiyo maombi.
It may be a coincidence that God had planned his death
Inaweza kuwa labda Mungu amepanga kifo yake na uliomba hiyo siku ilipita.
and you had prayed the other day. So don't think that God has killed that person because of your prayer.
Na usifikirie Mungu ameua mtu kwa sababu ya maombi yako.
Praise Jesus.
Amen.
So it is dangerous to speak anyhow.
Ni hatari kuzungumza ovyo ovyo.
That's why there are times to keep quiet.
Ndio maana kuna wakati mwingine wa kunyamaza.
Even God himself, he can't speak every time.
Hata Mungu mwenyewe haizungumza kila wakati.
Between the book of Malachi and Matthew, God kept quiet.
Kati ya kitabu cha Malaki na Mathayo,
And there was nothing completely.
Mungu alinyamaza na hakuna chochote ambacho kilitendeka.
Praise Jesus.
Amen.
Also in prayer, we don't just pray from morning to evening without giving God time to speak to us.
Hata pia kwa maombi, hatuombi tu kuanzia asubuhi hadi jioni bila kupatia Mungu wakati wa kutuzungumzia.
Listen to this carefully.
Sikiliza hii vizuri.
Sometimes we just pray and we don't allow God to speak to us whatever he wants to say.
Wakati mwingine tunaomba na tumruhusu Mungu kutuzungumzia.
We have to allow him to speak to our hearts.
Inafaa tumruhusu azungumzie mioyo yetu.
Praise Jesus.
Amen.
Prayer is a two-way communication.
Maombi ni ile njia ya kuzungumza watu wawili.
We don't worship an idol.
Hatuabudu sanamu.
Praise Jesus.
Amen.
An idol, when you are worshiping,
Ukiabudu, wakati unaabudu sanamu, ile sanamu haitazungumza.
the idol will never speak. You will be speaking day and night,
Utakuwa unazungumza usiku na mchana,
but the idol will not speak to you.
lakini hiyo sanamu haitakuzungumzia.
Praise Jesus. We are serving a living God,
Amen. Tunamtumikia Mungu ambaye anaishi, Mungu ambaye anazungumza, na Mungu ambaye anajibu maombi.
a God who speaks, a God who answers prayers. Praise Jesus. And that's why when David prayed, and the king of Persia hindered the angel from bringing the message.
Amen. Ndio maana ule wakati Daudi alikuwa anaomba, na pia ule mfalme wa Persia akazuia malaika kuleta ujumbe.
Praise Jesus.
Amen.
David was quiet at that time, waiting for his answer.
Daudi alikuwa ametulia wakati akingoja majibu yake.
Praise Jesus. But it took time.
Amen. Lakini ilichukua muda na Daudi akashangaa,
And David wondered, Lord, it is becoming too much.
inakuwa zaidi.
Praise the Lord.
Amen.
I can't hear you speaking to me.
Siwezi kusikia ukinizungumzia, nini inaendelea?
What is happening? Praise the Lord. Is it a test of time?
Amen. Ni ule tu wa majaribu ya wakati.
Praise Jesus.
Amen.
God heard the voice of David.
Mungu akasikia ile sauti ya Daudi,
And there was a meeting in heaven.
na kulikuwa na mkutano huko mbinguni.
My child is crying somewhere.
Mtoto wangu analia mahali.
Praise the Lord. He is David.
Amen. Na ni Daudi, na nimemjibu.
I had answered him. What is happening?
Nini kinaendelea?
Why is it the answer has not been taken to him?
Mbona majibu hayajamfikia?
Praise the Lord. And he sent Angel Michael.
Amen. Na akamtuma malaika Mikaeli,
Go and find out what is happening to my son.
enda na uangalie nini natendekea mtoto wangu.
I had sent a messenger.
Nimetuma mjumbe, malaika mwenzako, enda utafute.
your fellow angel. Go and find out. When Angel Michael went,
Ule wakati malaika Mikaeli alienda,
he found Angel Gabriel captured.
alipata malaika Gabrieli ameshikwa.
Praise Jesus. And he was not allowed to leave and go and take the message to was it Daniel?
Amen.
Thank you, Daniel.
Hakuruhusiwa kwenda kupeana ujumbe kwa Danieli.
Praise Jesus.
Amen.
And so there was a battle and the message was released
Na hiyo ujumbe pia ilimfikia kwa Danieli.
to Daniel. Praise the name of Jesus.
Amen.
And so a tongue is powerful.
Ulimi iko na nguvu.
It's powerful in a way it can build
Iko na nguvu kwa ile njia ambayo inaweza jenga na pia inaweza kubomoa.
and it can destroy. Praise Jesus.
Amen.
Whenever you sit down to speak,
Wakati wote ambao unakaa chini kuzungumza na uko na ile mkutano,
you have a meeting. When that meeting God is not involved,
na kama kwa hiyo mkutano kama Mungu hajahusishwa,
the devil will welcome himself automatically.
shetani atajikaribisha tu hapo na hapo.
God will never welcome himself whenever he has not been welcomed.
Mungu hawezi kujialika mahali ambapo hajaalikwa.
Praise Jesus.
Amen.
He will just see the things happening.
Ataona tu vitu zikitendeka.
He will just see people praising the devil.
Ataona tu watu wakimsifu shetani,
But he will not welcome himself.
lakini hatajialika.
That's why the brother said,
Ndio maana ndugu alisema katika club
in clubs, lame people cannot walk.
watu viwete hawawezi tembea.
Not that God is not there.
Si ati Mungu hayuko hapo.
He is present.
Ile uwepo wake hawajaukaribisha.
They have not welcomed him. Praise Jesus.
Amen.
But the devil,
Lakini shetani,
it is, I don't know, it is, unless somebody is a devil worshipper, but I've never had somebody or people sitting in a meeting and calling the devil, welcoming the devil.
sijawahi sikia watu wakiwa meeting wanasema wakimkaribisha shetani.
Praise Jesus.
Amen.
But when the meeting is a negative meeting,
Na kama hiyo meeting ni ile meeting nzuri,
the results will be negative.
matokeo pia yatakuwa mazuri.
Praise Jesus. And who is operating all those things?
Amen. Na nani anapeleka hizo vitu zote?
The enemy.
Ni shetani.
All bad things come from him.
Kila kitu kibaya kinakuja kutoka kwake.
It is that he uses men.
Anatumia watu.
Praise Jesus.
Amen.
Even the bad tongue,
Hata pia ile ulimi mbaya ni ya kishetani.
it is demonic. Praise Jesus. It is not of God.
Amen. Sio ya kutoka kwa Mungu.
Praise the Lord. So whenever you have a meeting,
Amen. Ule wakati wote ambao uko na mkutano,
an example, when for fathers, when they were making covenants,
kwa mfano ule wakati ambao walikuwa
they make covenants. Huh?
wanachukua maagano
Yes. And you find that they make some rules
na wanaweka pia hapo sheria.
that if you are going, as my son, if you are going to build a house,
Kama mtoto wangu ukienda kujenga nyumba,
you must wake up very early in the morning,
lazima uamke asubuhi mapema, ubebe vitu zako, ubebe shoka yako,
carry an axe, carry what? Cock.
ubebe
Yes.
jogo
And all the traditions.
na zile vitu zote za kitamaduni.
Those people, they sat down and made a covenant that this is the protocol that should be followed by all our generations.
Hao watu walikaa chini na wakaweka maagano. Hii ndio njia ambayo inafuatwa na generation yao yote.
And anyone who shall not follow it,
Na mtu yeyote ambaye atafuata, hiyo ni ulimi.
that is the tongue, is it? It is the tongue still speaking.
Na ni ulimi ambayo ilikuwa inazungumza.
Anyone who shall not follow it,
Yoyote ambaye atafuata, amen, atakufa.
praise Jesus, shall die. Was it happening?
Ilikuwa inafanyika.
Anyone who could break the protocols,
Mtu yeyote ambaye angevunja hiyo sheria,
my friend, in fact, some of them, they could not die immediately.
watu wengine wangekufa hapo na hapo.
You are taken to the hospital, they don't find the sickness.
Unapelekwa hospitalini, hawapati ugonjwa.
They take you to the witch doctors, you become worse.
Wanakupeleka kwa waganga, unagonjeka zaidi.
They walk with you everywhere.
Wanakutembeza kila mahali.
Praise Jesus.
Amen.
But when they come to Jesus,
Lakini wakimkujia Mungu,
they find restoration.
wanapata kutulia.
What is funny
Kitu ambayo inafurahisha hapo
in the spiritual realm,
katika kiroho
that is also connected to the tongue.
Pia imeunganishwa na ulimi.
These people, when they make these rules,
Hao watu wakati ambao walikuwa na hizi sheria
they also make the solutions.
pia waliweka pia na mikakati yao.
And if anyone could have broken these protocols without knowing,
Kama mtu angevunja hizi sheria bila kujua, amen,
praise Jesus, we will give him an herbal or this and this,
tutampatia dawa hii ama hii
and the person will be healed.
na huyo mtu atapona.
Praise Jesus. I don't know whether it is me who have heard these things and I've even seen them.
Amen. Sijui kama ni yeye ndiye amesikia hizo vitu ama kuziona.
Praise Jesus.
Amen.
It is people who sat down, our forefathers, and we agreed with them.
Ni watu ambao waliketi chini, mababu zetu, na tukakubaliana nao.
Praise Jesus.
Amen.
And we were afraid.
Na pia tuliogopa.
The devil always, when he wants to win you,
Shetani akitaka kukushinda ataleta uoga.
he will bring fear. Note that down. When the devil wants to ruin you,
Shetani akitaka kukuharibu ataleta uoga.
he will bring fear. You go before the Lord and pray, and he tells you, you behave as if you are born again.
Uende mbele za Mungu na uombe, na anakuambia unajifanya kama umeokoka
Yes, and you were stealing.
na ulikuwa unaiba.
Before you were stealing, you killed so and so.
Kabla hujaiba uliua mtu fulani, hiyo damu bado inalia,
The blood is crying. And now you are kneeling here, you want to pray.
na sasa hii unapiga hapa magoti unataka kuomba.
Praise Jesus. And then the voice becomes loud.
Amen. Na hiyo sauti inazidi na uoga inaingia.
Fear gets in. The voice becomes louder.
Huyo sauti inazidi kukua.
Praise Jesus. You shrink spiritually.
Amen. Na unazama kiroho
And now you don't have anything to stand for you
na hauna chochote cha kukusimamia kwa sababu uoga umeingia.
because fear has come. But when there is no fear in you, you stand in boldness.
Na kama hutakuwa na uoga, unasimama kwa ujasiri,
You say there is no blood that is crying for me again.
unasema hakuna damu ambayo inakulilia.
The blood of Jesus took away everything.
Damu ya Yesu ilichukua kila kitu.
I'm a child of God.
Mimi ni mtoto wa Mungu na nimechaguliwa na nimeokoka.
I'm chosen. I'm born again. I shall not go back to where I came from.
Sitarudi mahali ambapo nilitoka.
Praise Jesus. The voice will be silenced.
Amen. Hiyo sauti itatulia.
The tongue.
Ulimi.
Are we together?
Yes.
This is the same tongue speaking these things.
Hii tu ndio ulimi ambayo inazungumza hizo vitu.
There are times to keep quiet and there are times to speak.
Kuna wakati wa kunyamaza na pia kuna wakati wa kuzungumza.
Praise Jesus.
Amen.
There are times to keep quiet and there are times to. There are times when you try to speak,
Kuna wakati ukijaribu kuzungumza itavunja kila kitu.
you will break everything. There are times when you stand to speak,
Kuna wakati ukizungumza
you can save a whole nation.
unaweza okoa taifa mzima.
Praise the Lord.
Amen.
Imagine if David could decide to just degrade himself. When David could decide to degrade himself,
Kama David angeamua kujishusha chini,
the Philistines had come.
wale Filistini walikuwa wamekuja.
Praise Jesus.
Amen.
David knew whom he was.
Daudi alijua yeye ni nani
And he knew he is not going with the sword.
na alijua ataenda na ile kisu.
This sword is just physical.
Hii tu ni ya kimwili, lakini kuna kitu katika hii kisu.
But there is something in this sword. There is somebody accelerating the sword.
Kuna mtu ambaye ako katika hii kisu.
Praise Jesus.
Amen.
That's why when we go to preach outside,
Ndio maana tukienda kuhubiri huko nje, tunaenda kwa ujasiri,
we go boldly. Because there is somebody
kwa sababu kuna mtu ambaye ako nyuma yetu.
who is backing us. There is a government who is backing us.
Kuna mtu ambaye anatupatia nguvu.
That is the government of God.
Hiyo ni serikali ya Mungu.
Praise Jesus. And so we have to know how to use our tongues.
Amen. Kwa hivyo inafaa tujue jinsi ya kutumia ulimi wetu.
Whatever you speak in the life of a child,
Chochote ambacho unazungumza kwa maisha ya mtoto itakuja na itendeke.
it will come to pass. Praise Jesus.
Amen.
And everything you start planting as early as possible.
Na kila kitu unaanza kukipanda mapema.
And you are also able to uproot what you are supposed to uproot as early.
Na pia uko na ule uwezo wa kung'oa kile ambacho unaweza ng'oa mapema.
Praise Jesus. It doesn't matter what is it.
Amen. Haijalishi ni nini.
Because some of the things, it is not us who planted, but it comes from generation.
Kwa sababu vitu zingine sio sisi ambao tulipanda, lakini nakuja katika kizazi.
Praise the Lord. That my father, when he reached at the age of 49,
Amen. Wakati babangu alifika miaka 49,
he just collapsed in the bathroom and died.
alikufa akiwa kwa bafu.
Our firstborn, at the age of 49, the same day and same time, collapsed in the bathroom and died.
Mtoto wetu mkubwa alipofika 49, ule wakati na huyo muda, pia alianguka tu hapo kwa bafu na kufa.
Praise Jesus.
Amen.
Our
Dada yetu,
sister's son also died the same way.
mtoto wa dada yetu, pia yeye alikufa kwa hiyo njia.
It is a system and it is something that the devil has planted in that generation.
Ni kitu ambayo shetani ampanda katika hiyo kizazi,
And it was planted through a tongue.
na ikilipandwa kupitia ulimi.
Praise Jesus.
Amen.
Everything that you see happening,
Kila kitu ambayo unaona ikitendeka ni ulimi.
the tongue. Praise the Lord.
Amen.
I can remember when our former president Uhuru Kenyatta was in government.
Na nikikumbuka ule wakati ambao rais alikuwa katika serikali Uhuru,
He directed that let all schools have electricity.
alisema acha shule zote zikuwe na stima,
And in the village, my friend,
na pia kwa kijiji.
I don't think if there is a school that has no electricity. If there is,
Sidhani kama kuna shule yenye haina stima.
then 90% of schools received electricity. Praise Jesus.
Amen.
If he could not speak,
Kama angeongea
we just keep quiet.
tunyamaze,
The government, the cabinets could just keep quiet.
pia hao serikali wangenyamaza tu,
And that money, somebody could have just used it in a way.
na hiyo pesa mtu angetumia kwa njia nyingine.
Praise the Lord.
Amen.
The tongue.
Ulimi kama kiongozi,
More so as a leader. Every one of us here, we are leaders.
kila mmoja wetu hapa ni kiongozi.
When you are born again, you are a leader.
Kama umeokoka we ni kiongozi.
You are a leader to that drunkard person
We ni kiongozi kwa ule mtu mlevi
who don't know the direction to take.
ambaye hajui ile mwelekeo wa kuchukua.
You are the one to lead that person to the right direction.
We ndio mtu ambaye inafaa muongoze katika ile njia ambayo iko sawa.
Praise Jesus. Will you meet somebody and say, this one will just die in drunkenness?
Amen. Utakutana na mtu na useme huyu atakufa tu kwa ulevi.
Surely. When you say that this is the disease that will kill me,
Ukisema hii ndio ugonjwa ambao itaniua,
demons are somewhere.
shetani wako mahali wamekaa tu,
They are just seated, waiting for that day that they will find an opportunity.
wanangojea hiyo siku ambao watapata ile nafasi
And then the word that you spoke,
na ile neno ambayo ulizungumza
it is just on your head.
iko tu kwa kichwa yako, iko tu kwa mazingira yako, imeelea tu, inangojea tu hiyo siku.
It is in your environment, hanging. It is waiting for that day. Praise the Lord.
Amen.
So the tongue is powerful.
Ulimi iko na nguvu.
Praise Jesus.
Amen.
So many people, when you see somebody is suffering,
Watu wengi wakiona mtu anateseka,
there are maybe negative words
maybe maneno yao mabaya
that were spoken by some people,
ambayo ilizungumzwa na mtu na watu wengine,
that the daughter of so and so will never get married.
mtoto wa mtu fulani fulani hatawahi oleka.
These things, they happen.
Hizi vitu zinatendeka.
Somebody can speak over your child.
Mtu anaweza zungumzia juu ya mtoto wako.
Praise the Lord. When you see some behaviors that are not of Christ,
Amen. Ukiona zile tabia ambazo si za Kristo,
your mother was not jealous.
mama yako hakuwa na wivu, babako hakuwa na wivu, wewe mwenyewe hauna wivu, pia mume wako hana wivu,
Your father was not jealous. You yourself, you are not jealous. Your husband is not. But your child is so jealous that can kill somebody.
na mtoto wako ako na wivu hadi anaweza ua mtu.
There is something.
Kuna kitu.
Praise the Lord.
Amen.
And that's why when you hear us sometimes when we pray,
Na ndio maana wakati mwingine tukiomba ile maombi ya kupigana,
warfare prayers, that let every word that was spoken against my life be deleted.
kila kitu ambacho kilizungumziwa kinyume na maisha yangu acha ifutike.
You should be very serious.
Inafaa ukuwe makini.
Praise the Lord.
Amen.
That's why in prayer time,
Ndio maana ile wakati wa maombi wanasisitiza, omba, usinyamaze tu na uangalie watu.
I always insist, pray. Don't just keep quiet and look at people. Praise the Lord.
Amen.
There was a day, this was practically, we were praying for some people.
Kuna siku tulikuwa tunaombea watu,
By the grace of God, God started using me when I was in Form 2.
Mungu alianza kumtumia kama ako form 2,
And in school, we had a CU.
na shule alikuwa na hiyo CU.
So the presence of God came and the glory filled the hall.
Uwepo wa Mungu ilikuja na pia utukufu wake ukajaza ile hall yote.
Praise Jesus.
Amen.
And in this hall,
Na katika hiyo room
there were people who were demon possessed.
kuna watu ambao walikuwa wameandamwa na shetani.
There were people who were born again and filled with the power of the Holy Ghost.
Kuna watu ambao walikuwa wameokoka na wako na ile nguvu ya Roho Mtakatifu.
So there are some people who are rolling down
Kuna watu ambao walikuwa wanaanguka
because of the possession.
kwa sababu ya kunaswa.
And there are some people who are rolling down because they sank in the spirit.
Na kuna watu ambao walikuwa wanaanguka kwa sababu walikuwa wamezama kiroho.
So during prayer,
Ile wakati wa maombi,
praying for a brother,
ndugu yako,
so that the brother can be taken away, pulled away from the kingdom of darkness.
ili huyo ndugu yako akazidi kutolewa katika ile ufalme wa shetani.
There is a way the brother was behaving
Kuna ile jinsi ambavyo huyo ndugu alikuwa anajifanya kama nyoka.
like a snake, was behaving like a snake in the ground.
Alikuwa anajifanya kama nyoka hapo chini.
And also, his tongue, there is a way, you know how snakes behave.
Mnajua jinsi ambavyo nyoka anajifanya.
So there were some people who are not bothered. They are just there. Some laugh.
Wengine hawakuwa wanashughulika, walikuwa pale, wengine wanacheka, hawataki kuomba.
They don't want to pray. Praise Jesus.
Amen.
And then it happened that the demon came out from this guy,
Na ikatendeka. Hiyo shetani ikatoka kwa huyo mtu
attacked another person inside the same hall.
na ikaendea mtu mwingine hapo tu.
Praise Jesus.
Amen.
And the person started behaving the same way.
Na pia mtu akaanza kujifanya kama ule wa kwanza.
The one who was possessed first is delivered.
Ule mwenye alikuwa amekamatwa wa kwanza amewachiliwa.
The one who was in another world received it.
Ule ambaye alikuwa tu hapo akitazama akapata.
Praise Jesus.
Amen.
I've just forgotten a certain scripture.
Nimesahau tu maandiko fulani.
There is somewhere Paul was teaching the word like now.
Kuna mahali ambapo Paulo alikuwa anafunza dunia kama saa hii.
Then there is this man, I don't know, he was sleeping.
Na kuna huyu mtu ambaye alikuwa analala na akaanguka.
And then he fell. Paul was preaching the gospel.
Paulo alikuwa anahubiri Injili.
Praise Jesus.
Amen.
This man came from the chair.
Na huyu mtu akatoka kwa kiti
And I don't know how he passed through the window and fell down.
na akapita kwa dirisha na akaanguka na akakufa.
He died. Praise Jesus.
Amen.
And it is good, we thank God that Paul prayed for him
Vizuri, tuombe, tunashukuru Mungu Paulo alimuombea na pia akafufuka tena.
and he was raised from the dead. Praise Jesus.
Amen.
And so, our tongue cannot do two different things at the same time.
Ulimi wetu pia huwezi fanya vitu viwili wakati mmoja.
We cannot curse at the same time we bless.
Na tuwezi laani na pia huo wakati tubariki.
As I said,
Na vile nilisema,
a curse can come to somebody when you give it a legal ground.
laana inaweza kujia mtu kama utairuhusu.
Praise Jesus.
Amen.
So we have to be very careful with our tongues.
Inafaa tukue makini na ulimi zetu.
Praise the Lord.
Amen.
The Bible says in verse 8, but no one can tame the tongue. It is an uncontrollable evil, full of deadly poison. So when the Bible says that no one can control the tongue,
Biblia inaposema mtu hawezi zuia ulimi,
it means by ourselves we cannot control the tongue.
inamaanisha kwa sisi wenyewe hatuwezi kuzuia ulimi.
But when you are born again and filled with the Holy Spirit,
Lakini kama umezaliwa upya na umejazwa na Roho Mtakatifu,
the Holy Spirit is our helper.
Roho Mtakatifu ni msaidizi wetu.
Praise Jesus.
Amen.
So when we say, don't take advantage of that scripture and say that no one can control the tongue.
Usichukulie tu hiyo maandiko na useme hakuna mtu ambaye anaweza zuia ulimi.
You know, I had some group of people, I will not mention them.
Nilisikia kikundi ya watu na sitawataja.
They are religious people.
Watu ambao wameokoka
They decided to take a portion of a scripture
waliamua kuchukua maandiko kidogo na kujizuilia.
and defend themselves. But the Bible says, whatever gets in is not bad.
Biblia inasema chochote ambacho kinaingia sio kibaya.
What is bad is whatever gets out.
Kile kibaya ni kile ambacho kinatoka nje.
And so I should not abuse somebody.
Haifai utukane mtu.
But I can take my bhang.
Naweza chukua bangi yangu,
I can drink my my what? Alcohol.
Anaweza kunywa pombe yake, kwa sababu kile ambacho kinaingia sio kibaya.
Because whatever gets in is not bad. So long as after drinking it, you will not abuse anybody.
Baada ya kuikunywa utatukana mtu.
Praise Jesus.
Amen.
So don't take advantage of the scripture.
Usichukulie maandiko kujizuia.
Let us understand it is by the help of the Holy Spirit that we can tame the tongue
Wacha tuelewe. Ni kwa usaidizi tu wa Roho Mtakatifu ambayo tunaweza ambia ulimi na pia tunaweza izuia.
and we can control it. Praise Jesus.
Amen.
Sometimes it praises our Lord and Father, and sometimes it breaks out into curses against those who have been made in the image of God. And so, blessing and cursing come pouring out of the same mouth. Surely, my brothers and sisters, this is not the same. Sorry. Surely, my brothers and sisters, this is not right. Does a spring of water double out with both fresh water and bitter water? That is a question. The same rock, can it produce bitter water and soft? It can never.
Yes.
Yes. And if you mix, what will happen?
Na ukichanganya nini itafanyika?
If you mix bitter water with the soft water,
Ukichanganya ile maji mabaya na ile maji mzuri, nini itafanyika?
what will happen? It will lose taste.
Utapoteza ladha,
Uh-huh. Eh? It will be bitter.
utabaki kuwa mbaya.
Praise Jesus.
Amen.
Do you know why most of politicians don't accept drinks and foods when they go to celebrations?
Unajua mbona watu wengi wa serikali waruhusu kukunywa wakienda katika sherehe?
They always like the water.
Wanapenda tu maji,
Because water
kwa sababu maji ni safi.
is clear. Is it?
Yes.
When you will drop anything inside the water,
Ukiangusha chochote kwa maji,
the water will just change.
maji itabadilika tu,
The clarity, the purity will go away.
ile usafi wote utaenda, hata glucose.
Even glucose. Praise Jesus. There is a way that water will change.
Amen. Kuna jinsi ambayo maji itabadilika.
And so it is hard to poison somebody using a water.
Ni vigumu kuua mtu ukitumia maji.
Hard. You can poison it, but the person will take time before he dies.
Unaweza weka hapo, lakini mtu atachukua muda kabla hajakufa.
And taking time, the person will be taken to the hospital
Na kuchukua muda, mtu atapelekwa hospitali
and he will get well.
na atakuwa sawa.
Praise the Lord.
Amen.
And so you cannot be a tree that produces bad and good fruits.
Hauwezi kuwa yule mtu ambaye unatoa matunda maovu na mazuri.
We have to produce good fruits.
Nafaa tuzae matunda mema.
Of course, here I cannot say that we have to produce bad fruits.
Na hapa sisemi inafaa tuzae matunda mabaya.
All of us, we have to produce good fruits.
Sisi wote nafaa tuzae matunda mazuri.
Praise Jesus.
Amen.
Whatever comes from your mouth,
Chochote ambacho kinakuja kwa mdomo wako,
and I want you to mark this as a prayer point today,
nataka mweke hii kama maombi ya leo.
that Lord help me, that let every word that comes from my mouth
Mungu nisaidie. Kila kitu ambayo inatoka kwa mdomo wangu ikuwe neno la uzima.
be a word of life. That when people shall see you,
Wakati wale watu watakuona, watahisi vizuri.
they will feel good. Praise the Lord. Not that when you go back to the village, Ochieng, where's the padlock?
Amen. Si ati ukirudi huko kijijini, Ochieng wapi ile kafuli?
The guy has come back.
Ule mtu amerudi, tafuta hiyo kafuli.
Look for the padlock. If the padlock is lost, please go and buy an expensive one.
Kama ile kafuli mpotea, enda ununue ile ya bei ya juu.
That is a dangerous person has come
Wewe ni mtu mbaya amekuja kuiba, kuua
to steal, kill, and destroy.
na kuharibu.
Praise Jesus.
Amen.
And so we have to be very careful.
Inafaa tukue makini.
Praise the Lord.
Amen.
With our tongues.
Na ulimi zetu.
We have to produce good fruits.
Inafaa tuzae matunda mazuri.
We have to speak good things.
Inafaa tuzungumze mambo mazuri.
Speak good things over your life.
Ongea mambo mazuri kwa maisha yako.
I'm always amazed.
Wanashangaa.
Sometimes the Spirit of the Lord leads me to tell us to pray for ourselves.
Wakati mwingine Roho Mtakatifu ananiambia tujiombee.
And somebody is just quiet.
Na mtu amenyamaza tu.
Praying for yourself, my friend.
Kujiombea we mwenyewe.
There was a time I was learning how to pray.
Kuna wakati ambao tulikuwa tunajifunza jinsi ya kuomba,
I was an infant in salvation.
na nilikuwa mchanga katika wokovu.
And so we could go to Kesha.
Tunaweza enda kesha,
Or sometimes I could just decide and go. You know that hunger for Christ.
na kuna wakati mwingine tunaweza amua tuna tuende.
I just go at night in church and pray.
Naenda tu usiku kwa kanisa na kuomba.
Because if you have been in this work of salvation,
Kwa sababu kama umekuwa katika nje ya wokovu,
there are times you just need your own time with God, you alone.
kuna wakati muda unahitaji muda wako na Mungu.
So it could reach that point.
Inaweza fikiwa muda.
I go, I still don't know this long prayer. You pray for 1 hour. I was wondering, somebody is praying for 1 hour,
Sijui maombi marefu. Mtu anaomba kwa saa mzima, anaomba kwa Kizungu, anarudi kwa Kiswahili, kwa lugha yake.
praying in English, going back Kiswahili, in mother tongue. It reaches a level somebody gets in tongues.
Na inafika wakati anaingia katika ndimi.
And this person is really swimming in the spirit.
Na mtu anazama katika roho.
And they could desire.
Na angetamani.
So when people could pray,
Watu wangekuwa wanaomba.
there was a day we found ourselves with my spiritual father in church.
Tulijipata na babake alijipata na babake wa kiroho kwa kanisa,
The one who led me to Christ, I mean.
yule ambaye alimleta kwa Kristo.
So it happened that he was in prayer, and then I had organized to go for prayer that night.
Ikafanyika pia alikuwa kwa maombi, na pia alikuwa aende kwa hiyo maombi usiku.
So he could pray, and I could listen carefully.
Angeomba na pia angesikiza vizuri.
Could pray, and I listen.
Anaomba naye anasikiza.
I can pray for, by that time I could pray for 5 minutes.
Angeomba kwa dakika 5.
I've prayed for myself.
Amejiombea,
I've prayed for family members.
ameombea familia,
All my brothers, I've prayed for them.
ameombea ndugu zake wote, ameombea rafiki zake, ameombea Kenya pia,
I've prayed for my friends. I've prayed for Kenya and Africa within 5 minutes.
pia kwa Afrika mzima kwa dakika 5.
And now I'm wondering,
Pia anashangaa.
we have so many hours ahead.
Tuko na masaa mengi mbele.
Even 12 has not reached.
Hata 12 hazijafika.
I have not, I've finished prayer.
Amemaliza kuomba.
Praise Jesus.
Amen.
I could just follow him
Angemfuata tu.
and pray the way he prays.
Naombe vile anaomba.
Praise Jesus.
Amen.
When he gets into tongues,
Akiingia katika ndimi,
I now call the name of Jesus.
anaita jina la Yesu.
Praise the Lord. So never keep quiet.
Amen. Usiwahi nyamaza.
Even if you are calling Jesus, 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 don't keep quiet.
Hata kama unaita Yesu, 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 usinyamaze.
Praise the Lord.
Amen.
Because there is a power in the tongue.
Kwa sababu kuna nguvu katika ulimi.
When you call Jesus, he listens.
Ukiita Yesu atasikiza.
Praise the Lord.
Amen.
Don't allow situation to put you into captivity.
Usiruhusu shida zikuweke katika ufungwa.
Praise the Lord.
Amen.
Arise and speak.
Simama na uzungumze.
So as we stand on our feet,
Tunaposimama kwa miguu yetu.
this is our lesson
Hii ni mafunzo yetu.
that we need to use our tongues in the right way.
Inafaa tutumie ulimi wetu kwa njia mzuri.
Our tongues should produce life,
Ulimi zetu inafaa izae maisha
and we should produce good fruits.
na pia izae matunda mema.
Praise Jesus.
Amen.
So stand up on your feet,
Simama kwa miguu yako
and we are going to make this prayer.
na tunaenda kuomba hii maombi kwamba Mungu,
The Lord, I may have been spoken wrong things.
nimekuwa nikizungumza vitu vibaya.
Sometimes I find myself.
Wakati mwingine najipata.
Praise Jesus.
Amen.
Maybe you are addicted to abusing people anyhow.
Labda wewe ni ule mtu wa kutukana watu wakati wowote.
It is not your problem.
Sio shida yako.
Praise the Lord. In your family, you are brought up in a family where people just abuse.
Amen. Kwa familia yako. Umezaliwa katika familia ambayo watu wanatukanana.
Mbwa hii.
Mbwa wewe.
They just call people animals.
Wanaita tu watu wanyama.
And you get used with the environment.
Na pia ukazoea hiyo mazingira.
So you find yourself speaking to your kids.
Unajipata ukizungumzia watoto wako.
Praise the Lord.
Amen.
And it is affecting your life and their lives.
Na inasumbua maisha yako na maisha yao.
Maybe it was not your problem.
Labda si shida yako.
Praise Jesus.
Amen.
You find yourself just like somebody who's addicted to secular songs.
Ulijipata kama mtu ambaye amezoea zile bongo.
When you are walking around and you hear some beats,
Ukitembea na usikie tu hiyo mdundo,
you feel like your heart is brought closer.
unajihisi Ufike hapo.
Praise the Lord.
Amen.
You start remembering those days.
Unaanza kukumbuka hizo siku.
Praise the Lord.
Amen.
So, sometimes it is addiction.
Wakati mwingine ni ile mazoea,
And addiction sometimes cannot just go away immediately.
na mazoea zienda tu hivyo.
You need the grace of God.
Unahitaji neema ya Mungu.
I don't know what you may be addicted to
Sijui kila ambacho umekizoea ambayo haimtukuzi Mungu,
that does not glorify God, including even me, myself.
hata na mimi mwenyewe.
Praise Jesus.
Amen.
That thing that we don't want to leave,
Kila kitu ambacho hatutaki kuacha tumekishikilia,
we hold it. We want to die with it.
tunataka kufa nacho.
I want you to refuse this day that I will not die with this thing.
Nataka uikatae leo hii, sitakufa na hii kitu.
Praise Jesus.
Amen.
This thing will allow me to inherit the kingdom of God.
Hii kitu haitaniruhusu, isiniruhusu niende kwa ufalme wa Mungu.
It may look small and small.
Unaweza iona ni ndogo kabisa.
Praise Jesus.
Amen.
But there is something is hindering.
Lakini kuna kitu ambayo inaizuia.
Maybe God wants to use you in a mighty way.
Labda Mungu anataka kukutumia katika kiwango kingine, lakini kwa sababu ya hiyo
But because of that, He is not able to use you.
hana ile uwezo wa kukutumia.
I want us to surrender before Him and give our lives to Him.
Nataka tuende mbele za Mungu na tupatie maisha yetu kwake,
Insist that there is nothing that is addicted, that I'm addicted to,
na ukatae kile ambacho umekizoea
that is not allowing me to enjoy the blessings of God.
ambaye ni ruhusu kusherehekea zile baraka za Mungu.
In the name of Jesus Christ. Lord, we bless you. We glorify your name.